Ikiwa tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 ndio muhula wa kwanza wa masomo kwa shule za msingi na sekondari nchini umeanza, Katibu Tawala wilaya Mafia Olivanus Thomas ametembelea shule za msingi na sekondari tarafa ya Kaskazini wilaya Mafia kwa lengo la kukagua mwamko wa wazazi na wanafunzi katika kuanza muhula huu. Akizungumza baada ya kutembelea shule hizo, Thomas amewataka wazazi na walezi kuwapeleka wanafunzi kuripoti shuleni ili kutimiza lengo la serikali la kujenga miundombinu bora ya shule mpya.
Kikubwa ni kwamba nitoe wito kwa wazazi wote wa wilaya ya Mafia, wale ambao watoto wao bado hawajafika mashuleni wahakikishe wamefika shuleni. Na haki ya mtoto kupata elimu, mtoto ni haki yake ya msingi. Mzazi ambaye atathubutu kupindisha au kumnyima haki mtoto kupata elimu yake, hatua za kisheria zitachukuliwa juu ya wazazi hao. Hivyo viongozi kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji pamoja na kata wanaendelea kutoa elimu juu ya wazazi ambao watoto wao bado hawajawasili waweze kufika.
Baadhi ya wanafunzi wametoa shukrani zao za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassani kwa kuwajengea shule nzuri na za kisasa na kueleza awali walikuwa wakisoma kwenye magofu yaliyochakaa.
Naitwa Nasra Arifa, namshukuru Mama Samia kwa kutujengea shule nzuri. Nafurahi sana kwa kuingia darasa la sita. Namshukuru mwalimu kwa kutufundisha vizuri. Asanteni sana.
Kwa jina la Yusuf Juma Wazir, katika shule ya msingi Bweni, nilikuwa darasa tano, sasa sita. Nashukuru Mungu tumetoka kwenye magofu, tumeingia shule mpya. Asanteni. Nashukuru Mama Samia kwa kutujengea shule mzuri.
Kwa majina naitwa Alisha Selemani. Tunashukuru walimu wetu kwa kutujengea shule vizuri. Tunashukuru serikali kwa kijumla. Tunashukuru na Mama Samia kwa kutujengea shule. Tutasoma kwa bidii. Asanteni sana.